Mimi naitwa JEY KHAN, ni afisa usalama wa idara ile eneo. Nani aliwaruhusu mpite ile eneo?
Hapa kuna ilani yoyote iliyoandikwa?
Naomba tuelewane. Hili ni agizo la serikali, hairuhusiwi ile eneo kupita hapa. Umeelewa?
Toka lini? Na wakati mimi hata asubuhi nimepita.
Tunashangaza sheria zimeanza lini na muda gani? Maana asubuhi
Sasa Nisikilizeni kwa kitu kimoja.
Sisi wenyewe watoto wa mitaa.
Hilo ni kosa kisheria, umeelewa? Na kosa ambalo mlolifanya hapa na itabidi mlipie fine.
Fine?
Yes, natoa mtakuwa mlipie fine hapa.
Uko serious?
Niko serious ndio.
Hatuna pesa.
Mimi nasema masala, si ndio?
Hatuna pesa. Yaani haiwezekani asubuhi tumepita eti sasa hivi ili eneo ni la serikali tunatakiwa tulipe faini. Faini kwa kosa gani?
Nani aliruhusu mpite hapa?
Wewe jamaa unachukuliaje? Sheria imewekwa lini?
Ni sheria imewekwa na serikali tokea mwezi uliopita hapa. Hairuhusiwi mtu kupita hapa.
Tangazo lolote imetangazwa?
Hamtaki kuelewa? Ngoja niwapigie simu makao makuu. Nyie mtaka
Tulia kwanza.
Usiende hivyo.
Eh? Nisiende vipi wakati mnaanza kuleta ujeuri? Mnanipangia cha kufanya.
Sisi hatukujua kwamba hiyo eneo limefungwa.
Sasa mnavyoleta ujeuri hapa wakati naelekezeni hapa mnaleta masara. Kwa hiyo mnanifundisha kazi, si ndio?
Yaisha basi.
Ngoja niwapigie simu makao makuu. Napigia simu makao makuu mbebe. Eh?
Yaisha.
Nyie kwa hiyo niwasamehe, sio?
Yeah.
Sikilizeni. Kutokana na mambo ambayo mmejibu hapa ujeuri wenu, mimi nataka niwape adhabu. Ili niwasamehe. Naomba kila mmoja apige vichura chura hapa. Eh, pigeni vichura. Pigeni vichura.
Wewe shetani kweli.
Ah, naombeni usimame.
Ukorofi.
Kwa pili mkipita ile eneo, msiwe mna tabia ya kujibu watu jeuri, sawa? Alafu sogeni hapa naombeni kitu. Unaelewa? Mimi sio afisa wa serikali wala nini. Unaelewa? Sisi kwa tuna shoot tunafanya content camera ile pale. Hivi watu.